Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
E bana, fahamu kuwa kifo hakijamzuia mfalme wa muziki wa pop marehemu Michael Jackson kuzidi kuingiza mkwanja mrefu wa pesa. Hiyo ni baada ya kuongoza katika listi ya watu maarufu waliofariki dunia. Katika jarida la Forbes limemtaja marehemu Michael Jackson katika listi ya The Highest Paid Dead Celebrities mwaka 2018, yani watu maarufu waliokufa wanaongoza kuingiza fedha mwaka huu 2018, na kutaja kuwa mfalme huyo wa pop ameingiza kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 917 tokea Oktoba mwaka 2017 mpaka Oktoba mwaka 2018. Kiasi hicho cha fedha kinatajwa ni kutokana na asilimia 50 ya mauzo ya kazi za MJ kutoka EMI Music Publishing na kupelekwa kwenye kampuni ya muziki ya Sony pamoja na pesa kutoka kwenye catalog yake ya Magik Music. Project ya kipindi maalum cha televisheni kinachofahamika kama Michael Jackson Halloween kinatajwa pia kutoa malipo. Kipindi hicho kilirejea kwenye kituo cha CBS cha Marekani Oktoba 20 mwaka huu wa 2018, ikiwa kimefanyika miaka miwili mfululizo. Marehemu Michael Jackson anaungana na mastaa mbalimbali waliofariki ambao wanaingiza mkwanja mrefu, akiwemo marehemu Bob Marley kutokea Jamaica na bondia maarufu marehemu Muhammad Ali pamoja na wengine wengi ambao wanakamilisha listi hiyo. Nikufahamishe tu kwamba marehemu Michael Jackson alifariki Juni 25 mwaka 2009 baada ya kukutwa nyumbani kwake akiwa ameshafariki, na sababu za kifo chake kutajwa kuwa alijioverdose. Marehemu Michael Jackson ameacha jumla ya watoto watatu. Endelea kutufuatilia kupitia social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo, lakini ili kuendelea kupata stories na updates kama hizi, usiache tu kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo. This is AYO TV and of course, my name is Bina Kasembo.